Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye The Locker Room ya Platform Media. Mimi naitwa Pasco Mambo na hapa tunapata zile updates mbalimbali za kimichezo. Stori zote za kimichezo unazipata kama ambavyo unaona hapa tulikuwa tunapika kitu hapa kwenye stori za michezo. Zipo nyingi ambazo zinazungumzwa, sawa? Kubwa ni kuhusiana na kinda wa Tanzania mwenye umri wa miaka 21, Clement Mzize. Yeye bwana ni kinda ambaye anazungumzwa sasa hivi barani Afrika na sio Afrika tu, hata mataifa mengine kama Uturuki na Ufaransa. Amekuwa akihusishwa na vilabu kadhaa ambavyo vinahitaji huduma yake. Kwa hapa Afrika, kutoka Algeria, Wydad Casablanca wamekuwa wakihusishwa naye kwa muda mrefu sana, lakini klabu yake Young Africans bado hawakuthibitisha hilo kwamba mwamba anahitajika ama vipi, lakini kwa tetesi za hapa na pale ni kwamba Wydad walituma ofa kama mara mbili ikiwa imeshindikana kwenye dirisha kubwa, lakini dirisha dogo ambalo Tanzania sasa hivi tumefunga dirisha bado alikuwa akihusishwa. Ni kwa Afrika. TP Mazembe pia walikuwa wakihusishwa naye na vilabu kadhaa hapa barani Afrika, lakini ukienda mbali zaidi kulingana na umri wake na kazi ambayo anaionyesha ndani ya klabu yake, vilabu kadhaa vimekuwa vikihusishwa hata nje ya Afrika. Kutoka Ufaransa, Olympique Marseille ya Ufaransa kule wanatajwa pia kuhitaji huduma yake ya kwenda kuitumikia klabu hiyo ya kule Ufaransa, na bado haijawa official, lakini za chini chini ni kwamba Clement Mzize amekuwa akihusishwa na vilabu vya Ufaransa kama Olympique Marseille, lakini pia Uturuki amekuwa akihusishwa na hili limethibitishwa na mchezaji ambaye anacheza ligi ya kule Novatus Dismas, na kwamba kwenye klabu ambayo anaichezea waliulizia huduma ya Clement Mzize. Clement Mzize ni kinda ambaye anaitumikia klabu ya Yanga kwa misimu kadhaa hivi sasa, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa umri wake wa miaka 21 alitakiwa kuangalia namna gani ambavyo anaweza akakuza ile karia yake, yani kwenye masuala ya soka na sio tu kuishia hapa nyumbani kama ambavyo kuna wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa kutoka lakini inashindikana kwenda, lakini kuna wapo ambao huwa wanatoka alafu wanarudi mapema. Tumeona juzi kati hapa amerudi Singida Gadiel Michael, lakini pia alikuwepo Afrika Kusini muda mrefu Abdi Banda na amerejea, umeona bana eh? Lakini pia tunaamini kwa umri alionao anaweza akaenda akafanya makubwa kwenye vilabu vingine na kupata experience mbalimbali na kurejea kuja kuisaidia timu ya taifa pia. Na hiki kitu tunakizungumza kwa sababu hata Mbwana Ali Samatta kuna nyakati amekaririwa akisema kwamba yeye alichelewa sana kwenda Ulaya sababu ya umri wake. Pia tunajua alitoka Simba akaenda TP Mazembe, baadaye akaenda Genk na vilabu vingine kama Aston Villa, ameenda kule PAOK na vilabu vingine pia. Sasa yeye amekuwa akikaririwa akisema kwamba kilichomfanya asipate mafanikio makubwa barani Ulaya ni kuchelewa kutoka Afrika, na alivyotoka umri wake ulikuwa umeshazidi miaka 28 29, kitu ambacho kimemfanya asiwike sana au asifanye makubwa kama ambavyo wengi walitarajia. Labda ukitoka ukiwa na umri mdogo, labda 18, 20, 21, unaweza ukaenda ukajitengenezea ufalme wake Ulaya. Lakini hii iko tofauti na bwana mdogo ambaye tunamuita Mbappe, bwana mdogo Kevin John ambaye pia naye alitoka akiwa na umri mdogo, lakini yeye kidogo kwenye hustle zake bado hajawa na makeke na haja perform vile ambavyo watu walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo kwa Clement Mzize bado anayo nafasi ya kufanya, ingawa klabu yake ukiwasikiliza wakiwa wanazungumza wanasema kwamba wanamhitaji kwa muda mrefu, sababu wana matarajio makubwa, wanahitaji kuchukua ubingwa wa ligi kuu hapa nyumbani Tanzania, kombe la shirikisho hapa nyumbani, lakini kubwa zaidi klabu bingwa barani Afrika. Ingawa wametolewa kwenye hatua ya makundi, bado wana nafasi ya kuendelea kutengeneza kikosi kwa msimu unaokuja pia, kwamba ukitaka kufanya makubwa lazima uendelee kuwa keep, yani wale nyota wako uendelee kuwa nao, lakini tunaamini kwamba mpira ni biashara pia, wanaweza wakapiga pesa wakatafuta mtu mwingine ambaye anaweza akaenda kuziba pengo la Clement Mzize, lakini fedha zipo. Kama wao wanaona haina haja, bado wanataka kuandika historia, kubeba labda kombe kwa mara ya kwanza barani Afrika, bado wanaruhusiwa kuendelea kumlinda, na pia kama kijana ameshaamua kuondoka kwenda kutafuta maisha mengine, kutafuta changamoto nyingine Ufaransa ama Uturuki, hata hapa barani Afrika TP Mazembe wanatajwa, lakini pia Wydad Casablanca pia wanahitajika, wanamhitaji Clement Mzize.
Unaweza ukatuambia pia hata wewe ambao unatutazama kupitia Platform Media, hasa hasa kwenye The Locker Room, tuambie bwana, unawamuona wapi akienda kukichafua wapi Clement Mzize, mambo yatakuwa bulbul. Lakini pia tunamuombea hivyo sababu ni nyota wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ukiachana na zile tofauti za Simba, Yanga, sijui Azam nini na nini, hii ni hazina kwa taifa, sio kwa sasa hivi tu. Tuna mashindano ya CHAN hapo hapa, AFCON ipo mwaka huu mwezi Disemba mpaka Januari 2026, lakini kama ana umri wa miaka 21 tuna miaka miwili baadaye kuandaa AFCON. Kwa hiyo tunamhitaji Clement Mzize ambaye atatusaidia walau kufika sehemu fulani kwa ngazi ya taifa pia. Yeah.